Na wapenzi wa soka manispaa Mtwara Mikindani wamelalamikia ubovu na uchakavu wa majukwaa ya uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani humo, hali inayosababisha kuhatarisha maisha kwa kupanda juu ya matofali pindi zinapochezwa timu kubwa katika uwanja huo zinapochezwa. Wanasema ni jambo la aibu kwa mkoa wenye rasilimali nyingi kuona uwanja wake kuendelea kuwa na vichaka na kushindwa kuendeleza tokea unaitwa Umoja mpaka sasa unaitwa Nangwanda Sijaona, ikiwa ni sehemu kubwa uwanja huo unao nakshiwa na uchakavu sambamba na ubovu. Zakaria Saidi Mwansasu ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Mtwara, ambao ni mmiliki wa uwanja huu, ambaye anasema pamoja na mikakati yao ya kuendeleza uwanja huu, anatumia fursa hiyo kuwataka wadau na wapenzi wa soka mkoani hapo kujitokeza ili kuendeleza uwanja huu. Uwanja huu uliamuliwa kuitwa jina la hayati Nangwanda Sijaona, ambaye alikuwa ni moja ya wasisi wakubwa wa maendeleo katika mkoa wa Mtwara, na hivyo kupewa jina hilo ikiwa ni sehemu ya heshima na kumbukumbu kwa kiongozi huyo, ambapo hata hivyo awali uwanja huu ulikuwa ukitambulika kwa jina la Umoja.
Ni mechi kubwa hizi watu, kwa mfano kwa mechi kubwa hizi zinazokuja hapa Mtwara, ukichelewa kidogo tu manake wewe utasimama mwanzo mpaka mwisho bila kujali una hela ama hauna hela. Kwa hiyo nadhani hii ni changamoto. Kwa hiyo kama tunahitaji viwanja vyetu viweze kutuingizia pesa na viweze kuchochea mpira kukua, manake ni lazima kuwe na miundombinu inayoweza kusupport vitu kama hivi.
Tushapata taarifa mara kibao hapa kwamba uwanja wetu ushapata wafadhili, kwamba tutaujenga kwa kiasi kizuri, lakini mpaka sasa hivi naona kama wanatuletea ujanja ujanja.
Niliomba uongozi wa uwanja wangelitolea macho wakaangalia ni namna gani wanaweza kunusuru ikawa kwenye hali nzuri mazingira ya uwanja, kwa sababu nashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Sababu tulielekeza nguvu katika kutengeneza sehemu ya kuchezea ambayo iligharimu zaidi ya milioni 100. Lakini sasa hivi nguvu tunayoelekeza mipango ni katika maeneo ambayo watazamaji, wapenzi wa timu wanapata shida sana katika maeneo ya kukalia.